Unataka gani? Unataka Gachagua aendelee na hii nduru yake na kelele yake akose kudungwa sindano ya kumponesha? Mimi naomba William Ruto unafaa uchukue hiyo step haraka, kwa sababu huyu ni former deputy president, adungwe sindano mapema ili akuwe normal. Ama namna gani? Ama namna gani? Kwa sababu hiyo ni serikali, hatuwezi kubali Gachagua ataweka record kwa deputy president ambaye alikuwa wazimu. Akianza kutembea Thika Road na gunia itakuwa nini? Itakuwa aibu gani kwa nchi za nje? So mimi nasema dungwe sindano mapema ili akuwe normal. Mambo ingine, mimi nashindwa hao watu wote mnashindia tu one term president, oh Raila anakula damu ya watu. Sisi tukiandamana na gunia na sufuria, sisi tulikuwa tunatumia maji, damu imeanza juzi. Sisi nikishikwa nikikaa ndani, in fact hakuna mtu alishikwa kwa maandamano kuliko mimi, hata kwa hiyo group agency hakuna. Mimi nilipelekwa zaidi ya mara 9. Hakuna hata kesi zangu zimeisha juzi. Gen Z walikuwa wanashikwa wanawachiliwa, wanashikwa wanaachiliwa. My friend, wacheni kuweka ya kwamba sisi ndio. Hata niliona kijana mwingine anaitwa Buka. Ule Buka anaitwa Buka nani? Huyo Buka Omule. Jana walikuwa na kijana mwingine ako na nywele refu, alitusi Raila karibu 2 hours akitusi Raila. My friend, Raila hakuna mali popote alihusika na mambo ya Gen Z. Raila alinegotiatea sisi NADCO report ambayo ilikuwa ni mambo ya kurudisha sufuria kwa nyumba ili rudi kwa shamba. Sasa hii tuko kwa shamba, mnataka turudi tena kwa town kuandamana. My friend, mimi naomba nyinyi mrudi, Gachagua anunue mbolea, muanze kulima, wacheni kusumbua serikali. Nikimalizia, juzi tuliona wakina Boniface Mwangi wakienda, watu wakitusi Mama Suluhu. Wakitusi Mama Suluhu, wakina Martha Karua ni watu wanapigania demokrasia ya nchi, wakina Martha Karua ni watu wanapenda kupigania haki. My friend, kwa nini watu wanajidanganya? Kwa nini watu wanajidanganya? Kama Martha Karua ni mtu wa kupigania haki, wale wameharibu haki ya nchi hii ni wa group ya kina Martha Karua. In 2007 mwanamke Martha Karua alikaa 1 week bila kuoga Raila Odinga asikuwe president 2007. Watu wanasahau hiyo. Watu wamesahau hiyo. Kwani hiyo kwa nini hakupigania haki? 2007 Martha Karua kuoga, mwanamke akose kuoga 1 week ili mwanaume asipate kiti. Unaona? Kwa nini hiyo wakati demokrasia kukua? Huyu Martha Karua anasema ya kwamba leo nani anafanya mbaya. Sisi tukishikwa, watu wengine wakishikwa na watu wao, wakina Baby Pendo wakiuliwa, kwa nini hakuenda kuvuruga Uhuru Muigai Kenyatta? My friend, wacheni kusumbua watu. Mimi nauliza, kwani mnafikiri Mama Suluhu hasa anajui Kenya? Na ajui watu? Kwa nini aliwacha Maraga akafika kuona Tundu Lissu na alifungia Boniface Mwangi na akafungia Martha Karua? Alijua hao watu wa Man Kenya wanafikiri si ni wajinga. Kwa nini aliwacha Maraga Mukisi aone ule na apige naye picha? Huyu Willy Mutunga alitusomea nini ya Raila Odinga 6 minutes. Huyu Willy Mutunga wakati tulienda tulipeleka nini lori tatu. Tulipeleka evidence lori tatu. Alifika 3 minutes alikuwa samaliza evidence ya Raila. Na akasema ni na tukatoka hapo eti hiyo ni yote ya 3 minutes. Leo Willy Mutunga na miaka 70 ndiye anataka demokrasia ya kina Tundu Lissu ya Tanzania. My friend, nyinyi pia lazima mjiulize kwa nini alikubali nani, alikubali Maraga na akazuia nani? Martha Karua na Boniface Mwangi. Mimi naambia Boniface Mwangi, umekon wazungu sana. Na hii kukon wazungu yako hii konia tu hapa Kenya. Iko mali utaenda utarudi. Ama ni uongo? Iko mali utaenda utarudi. Na watu sisi wajui kitu kinafanyika. Hii Kenya na hii Kenya nyinyi ndio mmeharibu. Nyinyi ndio mmeharibu. Alafu mnagawanisha watu eti wale wana support Gachagua, hiyo ndio jinsi ya ukweli. Wale wana support Raila sio jinsi ya ukweli. Wale wana support Ruto wanakula damu ya watu. My friend, in 2027 nini nawaambia tu mapema. 2027 kwanza Kenya hatuna chama, kuna nyinyi mko hapa, visiwi ni wangapi? Hapa mbali mmesimama hapa mnaangalia mimi. Visiwi ni wangapi? Halo, mnanisikia? Halo? Sasa nyinyi wewe na hii kusikia yako unaanziwa chama ya visiwi, eti wewe John chama ya visiwi. Kwani nyinyi mko namna gani nyinyi kweli? Ha? Last time watu wa Central walisema ya kwamba hao ni hustler, ni bottom nini? Up, kutolewa chini kupandishwa. Wakakimbia kwa wheelbarrow wakisukumwa na wheelbarrow. Sasa hii wanalia hiyo wheelbarrow.
Tena wakatolewa kwa hiyo wheelbarrow, wakasukishwa, wakasibwa sasa masikio wasikii. Sasa eti sikiza ground, eti sikiza ground. Eti kwani nyinyi wa Kikuyu mtatumika mpaka lini? Badala mkuje, isi chama yetu, chama ya ODM ni machungwa moja. Hata ukienda hospitali hakuna siku daktari atakosa, anaweza kosa kukuandikia ndizi.